Siku njema kila mtu. Karibuni kwa toleo lingine la Idhaa ya Ukweli. Jina langu ni Kaka Gabrieli. Leo ningependa kujadili juu ya neno Mkristo. Kuna watu wengi siku hizi ambao wanajiita kama Wakristo, lakini katika kiini hawaelewi nini maana ya kuitwa au kujiita Mkristo. Neno Mkristo kulingana na Biblia inamaanisha mfuasi wa Kristo. Hebu tuthibitishe hiyo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 26 inasema, naye alipompata akamleta Antiokia. Hivyo kwa mwaka mzima Barnaba na Sauli wakakutana na kanisa na kufundisha idadi kubwa ya watu. Ilikuwa ni katika kanisa la Antiokia kwa mara ya kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo. Na ili uweze kuwa Mkristo ni lazima ufundishwe vizuri kuhusu mafundisho na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Iliwachukua Paulo na Barnaba mwaka mmoja kufundisha Wakristo katika karne ya kwanza. Baada ya hiyo, itakubidi kuishi maisha yako kama Mkristo kwa kutii au kufanya mazoezi ya mafundisho na maagizo yote ambayo umejifunza. Kwenda kanisani siku ya Jumapili au siku yoyote katika wiki haikufanyi wewe kuwa Mkristo. Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 31, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alisema pia katika Yohana 14 aya ya 15, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo ni lazima kufundishwa mafundisho au maagizo ya Yesu Kristo, kisha baada ya kufahamu utatii. Utafanya mazoezi au kuzishika amri mpaka mwisho. Hebu sasa twende kwa swali la leo. Swali linahusu mapambano ya Mkristo katika dunia ya utajiri na anasa za kimwili. Ni ipi mwongozo katika Biblia kuhusu jinsi tunapaswa kuishi maisha yetu? Tafadhali muwe wasikivu na msikilize kwa makini. Mungu aweze kufungua mioyo yenu na kuwaongoza. Amina.
I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo.
Millions of Christians like me, they are every day they are struggling to be righteous in a materialistic world.
Mamilioni ya Wakristo kama mimi kila siku wao wanajitahidi kuwa waadilifu katika dunia ya utajiri na anasa za kimwili.
And what God's guidelines for us to be,
Na ni upi mwongozo ambao Mungu ametupa kwa ajili yetu tuweze kuwa? Tunajua kwamba tuna mapambano ya kuwa waadilifu kwa sababu sisi kama Wakristo hatutaki kuanguka kutoka neema ya Mungu.
we know we struggle and become righteous because we as Christians, we don't want to fall from the grace of God.
Kwa hivyo, ni ipi njia bora ambayo Biblia inaweza kutuonyesha kuweza kutatua tatizo hili?
So what best the Bible can show us a way to get over this problem?
Unaona, ni kitu ambayo lazima iwe katika akili ya Mkristo, kama kwa kweli sisi ni Wakristo.
You see, it must be a thing that must be in the mind of a Christian if we really are Christians.
Labda watu wengi sasa wanasema kwamba wao ni Wakristo, lakini siamini hivyo.
Maybe so many people now are saying that they are Christians, but I do not believe so.
Si wengi Wakristo ni Wakristo. Kwa kweli, labda wao huitwa Wakristo na dini zingine au kwa wenyewe.
Not so many Christians really are Christians. Maybe they are being called Christians by other faith or by themselves.
Lakini unaweza kuona kaka, si wote wale ambao wanadai kuwa Wakristo ni Wakristo.
But you see, brother, not all those people who are claiming to be Christians are Christians.
Wakristo bila shaka, Mkristo ni neno
Christians, of course, Christian is a derived word.
ilitokana na mzizi wa neno Kristo.
It came from the root word Christ. Christ is the leader of Christianity.
Kristo ni kiongozi wa Ukristo. Kwa hivyo Mkristo ilitokana na neno Kristo na maana yake ni mfuasi wa Kristo.
So, Christian came from the word Christ, and it means followers of Christ. That is the meaning of the word Christian.
Hiyo ndiyo maana ya neno Mkristo. Wakati sisi ni Wakristo, ni lazima tuwe wafuasi wa Kristo.
When we are Christians, we have to be followers of Christ. And according to the Bible, who are these people who are called in the Bible as Christians?
Na kulingana na Biblia, ni nani hawa watu ambao walioitwa katika Biblia kama Wakristo?
Let us read in the book of Acts chapter 11, verse 26, which says, When he had found him, he brought him unto Antioch.
Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 26. Inasema, naye alipompata akamleta Antiokia.
And it came to pass that the whole year they assembled themselves with the church and taught much people.
Hivyo kwa mwaka mzima Barnaba na Sauli wakakutana na kanisa na kufundisha idadi kubwa ya watu. Ilikuwa ni katika kanisa la Antiokia kwa mara ya kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo.
And the disciples were called Christians first in Antioch.
Kwa sababu hiyo, Wakristo ni akina nani?
Therefore, who are Christians?
Wakristo ni wale ambao walifundishwa mafundisho ya Kristo katika kanisa.
Christians are those who were taught in the church of the teachings of Christ.
Ni lazima ufundishwe vizuri kabisa, kumaanisha kwa usahihi mkubwa.
You have to be taught thoroughly, thoroughly, meaning
Ni lazima ufundishwe mafundisho yote ya Kristo ili uweze kuwa Mkristo.
rigorously. You have to be taught all the doctrines of Christ for you to be a Christian.
Kwa hivyo, iliwachukua mwaka mzima kufundisha wale watu wote katika kanisa, na baada ya wao kuwafundisha, wao waliitwa Wakristo katika Antiokia.
So it took them a year to teach those people in the church. And after they have taught them, they were called Christians in Antioch.
Unaona, Wakristo ni watu ambao walifundishwa au kuelezwa amri za Kristo na mafundisho.
You see, Christians are people who were taught or were instructed of Christ's commandments and doctrines.
Hivyo ndivyo vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoamuru mitume wake. Kitabu cha Mathayo 28 aya ya 20 inasema, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi,
That is what our Lord Jesus Christ have commanded his apostles in 28:20 of the book of Matthew.
Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Amen.
And lo, I am with you always, even to the end of the world.
Matarajio ni kwamba nguvu ya tangazo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo litakuwa katika adhari hadi mwisho wa dunia.
The expectation is that the power of that pronouncement of our Lord Jesus Christ will be in effect until the end of the world.
Hadi mwisho wa dunia kutakuwa na Wakristo.
Until the end of the world, there will be Christians.
Lakini kulingana na mafundisho hayo, inatubidi kufundishwa ili kuwa Wakristo.
But according to that teaching, we have to be taught in order to be Christians.
Wafundisheni kuyashika mambo yote niliyoamuru ninyi.
Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, all things.
Mambo yote. Unaona kaka, ninataka tu kutoa mfano wa moja ya mafundisho ya Kristo ambalo halifunzwi kwa wale ambao wanajiita wenyewe kama Wakristo.
You see, brother, I just want to of one of the teachings of Christ not being taught to those who are calling themselves Christians.
Nitakupa mfano. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 10 inasema, vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika
I'll give you an example. In the book of 1 Timothy chapter 2, verse 9 to 10, it says,
In like manner also, that women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with braided hair or gold or pearls or costly array, but which becometh woman professing godliness with good works.
mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu. Unaona, kuna mafundisho ya Ukristo kwamba wanawake wajipambe, wanawake wa Kristo wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa.
you see, there is a doctrine of Christianity that Christian women should adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with braided hair or gold or pearls or costly array.
Hiyo ni jinsi lazima Wakristo wajipambe kwa mavazi. Kama nitasoma katika toleo la kisasa linasema,
The way Christian must dress up. If I will read it in a modern version of the Bible, in the modern King James Version, it says,
katika toleo la kisasa inasema, kadhalika nataka wanawake wajipambe kwa heshima na kwa busara, mavazi yao yawe nadhifu, si kwa kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu na mavazi ya gharama kubwa.
in the same way also, I desire that women adorn themselves in decent clothing, with modesty and sensibleness, not adorned with braiding or gold or pearls or costly clothing.
Hiyo ndiyo imewapasa wanawake wa Kristo kufanya. Sasa angalia kote wanaokuzunguka kaka. Je, unaweza kuona wanawake wote sasa wakijipamba na mavazi nadhifu?
That is what Christian women must do. Now, look around you, brother. Do you see all women now wearing decent clothing?
Katika hapa nilipo, unaweza kuona katika mahali hapa nilipo, wanawake hutembea mitaani na vipande viwili tu vya chupi.
In my place here, now you see in my place,
Je, wao ni Wakristo kwa hayo?
women are walking down the street with only two pieces of underwear.
Biblia inatuambia kwamba mwanamke Mkristo anapaswa kujipamba kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, mavazi nadhifu, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, lakini kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Are they Christians by that? The Bible tells us that Christian women should adorn themselves in modest apparel, in decent clothing, with modesty, sensibleness, not with gold or pearls or costly clothing or array, but it becometh women professing godliness to do good work.
Unaona? Kwa hivyo si wote Wakristo ni Wakristo. Labda wao hujiita Wakristo wenyewe au na watu wengine, lakini katika mazoezi wao si Wakristo.
You see? So not all Christians are Christians.
Katika mavazi tu utajua Wakristo wa kweli.
Maybe they are called Christians by themselves or by other people, but in practice they are not Christians.
Sasa, je, ninamaanisha kusema nini? Ikiwa wewe ni Mkristo, imekupasa kupambana kwa kweli, lakini haya ni mapambano yapi ambayo unakabiliwa na ni mwongozo upi wa maandiko ili uweze kupata ushindi kama Mkristo?
Only in clothing you will know a real Christian. Now, what do I mean to say? If you are a Christian, you have to struggle really. But what are the struggles that you have to face?
Hebu tusome waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 aya ya 12.
And what is the guideline of the scriptures for you to be victorious Christian?
Naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu
Let us read 1 Timothy chapter 3, verse 12.
Yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution.
atateswa. Ni lazima kujitayarisha mwenyewe kama wewe ni Mkristo kuteseka mateso. Hiyo ni mojawapo ya mapambano ambayo utakutana nayo katika maisha kama Mkristo.
You have to prepare yourself if you are a Christian to suffer persecution. That is one of the struggles that you will meet in life as a Christian.
Utateswa. Ni mateso ya aina gani?
You will suffer persecution.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya ya 11 inasema, Mnaheri ninyi watu watakapowashutumu na
What kind of persecution?
Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake.
kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu.
Men shall revile you, persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake.
Kwa nini? Kwa nini hiyo itakuwa aina ya matendo ya watu kwa Wakristo? Kwa nini watatutendea kama hivyo ikiwa sisi ni Wakristo?
Why? Why will that be the kind of treatment of people to Christians?
Watatutesa, watatushutumu, watasema kila aina ya uovu dhidi yetu.
Why will they treat us like that if we are Christians? They will persecute us.
Tumewafanyia makosa yoyote?
They will revile us.
Hiyo ndiyo maana wanafanya mambo hayo yote kwetu.
They will say all manner of evil against us.
Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 4 inasema,
Have we done them any wrong? That's why they are doing those things to us. Let us read in the book of 1 Peter chapter 4, verses 3 and 4, it says,
For the time past of our life suffice us to have wrought will of the Gentiles, when we walk in lasciviousness, lust, excess of wine, reviling, spitting, and abominable idolatry.
maana wakati uliopita mumekwisha kutumia muda wa kutosha katika maisha yenu mkifanya yale ambayo watu wasiomjua Mungu hupenda kutenda, wakiishi katika uasherati, tamaa mbaya, ulevi, karamu za ulafi, za ulevi na ngoma mbaya, na ibada za sanamu ambazo ni chukizo.
Think it strange that ye run not